Sasa mambo yamebadilika. Watoto walipokwenda kule, baba yao akawashtukia, vipi leo, mbona mapema, mbona hivi hivi?
Mhm. Mapema.
Wakamweka baba yao, akampa kisa, tumepata kijana kule tofauti na wengine, ametusaidia, akang'ang'ana na wale, akatupa, akatujazia mitungi yetu maji, ndio baba ona leo tumefika hivi haraka. Mzee yu wapi huyu kijana aliwafanyia hisani hiyo? Nenda kamwita. Sasa katika kwenda kuita akatuma mmoja, usikie vizuri.
Mhm.
Fajaathu ihdahuma. Sasa hakuja kuteka maji, msichana amekuja, ametumwa kwa Musa. Tuelewana vizuri, kwa kuna sababu huanza hapo. Sasa tamshi ala istihya, lakini msichana yuwajivuta kwa kuwa antumwa peke yake kwenda kukabili mwanamume tena amwambie waitwa nyumbani.
Na haya.
Akenda kwa haya sana, sile ile tujuavyo ya kuanza kabla haijafika.
Mhm.
Qalat, msichana akasema wazi moja kwa moja, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babangu akuita, si mimi.
Mhm.
Isikutie tamaa kwamba nimekujia wewe, lililonileta ni babangu akuita.
Mhm.
Mzee ataka nini? Kwenda kukulipa ile kazi nzuri uliotufanyia. Tuelewana vizuri? Sasa ukiangalia katika nafasi hizi ndizo kunazotokea tongoza tongoza za upuzupuzi na kadhalika.
Mm. Ka barabarani kitambo afike.
Barabarani pale ukiangalia masafa waliokwenda na mpaka kurudi huyu, masafa haya yaweza kusaidia kwa maneno ya kipuzi, maneno ya kijinga, maneno ya nini. Sikiza kisa.
Mhm.
Falamma jaahu, huyu msichana ashakuja, ashamwita Nabii Musa, wakafuatana. Ilikuwa kijinjia kirefu kidogo. Katika kufuatana, what happened? Katika kufuatana mara nyingi mwenyeji
Ndo huwa mbele.
na mgeni ikiwa wapelekana wendapo, apita mbele huwa nani?
Mhm. Mwenyeji.
Mwenyeji. Msichana akapita.
Mhm.
Nabii Musa akamfuata msichana mpaka mara akashtuka, Allah, huyu mwana wa watu, amana ya watu, kunipitia mbele naweza kupata ushawishi mwingi.
Mhm.
Ndivyo mambo yalivyo katika maisha yetu takriban. Kumwacha apite mbele, miondoko ile, hapo ndio shingo uligundua kwamba ndefu, uligundua kwamba ni cock nini ile yaitwa sijui, hapo ndio uligundua kwamba mashallah na legs zile za kimaajabu, ushaelewa.
Mm.
Nabii Musa akasimama
Mm.
akamwambia msichana, rudi nyuma yangu, kitu ambacho si kawaida.
Mm.
Mwenyeji ndiye apitaye mbele kukuonesha wanakokwenda.
Mbele. Mm.
Hii zote Mwenyezi Mungu anatuletea dasturi za walioyataka mazuri, dasturi za waliotaka dunia kuipa kheri. Tutaelewana vizuri. Rudi nyuma yangu, mimi nitakuwa mbele yako. Ukiwa waona pahali nafaa kwenda kulia au nafaa kwenda kushoto, rusha kijiwe. Don't talk to me.
Mashallah.
Rusha kijiwe. Hivi ndio visa ambavyo amekimbia nini Nabii Musa kwa msichana aliyeko mbele. Hatuogopi sisi.
Mhm.
Sisi hatuogopi kwanza, wakiwa mbele ndio yani sasa ndio tumepata la kusema. Nabii Allah Musa ameogopa hatari gani?
Mhm.
Tuelewana vizuri.
Mm.
Kisa hiki na kama hiki ni vingi katika Qur'ani.